Naitwa Paulo Julius Mageni, ni bingwa afya ya jamii magonjwa hatarishi, lakini pia ni mkuu wa idara ya afya kinga hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma. Ni labda nieleze kwa kifupi, mama mjamzito huwa anapewa chanjo ya kuzuia ugonjwa wa pepopunda. Pepopunda ni ugonjwa ambao kwa kifupi unasababishwa na bakteria ambayo inaitwa Clostridium tetani. Ugonjwa huu kirusi huyu akimpata mama mjamzito au mtu mwingine yeyote huwa unasababisha shida mbalimbali, kwa mfano kukakamaa shingo, kushindwa kugeuka na kadhalika. Lakini tuseme tu kwa kifupi kwamba mama mjamzito ni muhimu sana apate ile chanjo ya kuzuia ugonjwa wa pepopunda, kwa sababu moja, atakapopata chanjo ile basi itakuwa yeye binafsi amekingwa, lakini pia atakuwa na mtoto ambaye, yani mtoto ambaye yuko tumboni mwake naye pia atakuwa amemkinga. Kwa hiyo asipopata ile chanjo upo uwezekano mkubwa kabisa kwamba yule mtoto atakayezaliwa atakuwa na huo ugonjwa na hataweza kuishi zaidi ya siku 28. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kwa kina mama wajawazito kupata zile chanjo, kwa sababu inamsaidia kumkinga yeye dhidi ya huo ugonjwa na pamoja na mtoto ambaye yuko tumboni kwake. Labda tu niongeze kidogo kwamba chanjo hii sio lazima, yani kwa upande wa wanawake sio lazima aje kuchanja wakati akiwa mjamzito, lakini bali anaweza kutoka nyumbani akiwa mzima akaja kuanza kupata zile chanjo. Kwa kawaida tunasema mama aliyekingwa vizuri ni yule ambaye amechanjwa zile chanjo akakamilisha dozi zote tano. Anakuja siku ya kwanza, anapata baada ya mwezi anapata dozi ya pili, baada ya miezi 6 anapata dozi ya tatu, baada ya mwaka anapata dozi ya nne, na tena mwaka anapata dozi ya tano. Chanjo hii atakapokamilisha zote tano, basi mama mjamzito atakuwa amejitengenezea kinga katika mwili wake wa miaka 20 ijayo. Kwa hiyo katika hali ya namna yoyote ile, akipata ujauzito au ikitokea labda amejeruhiwa na kitu chochote ambacho kina wale bakteria, basi yeye hawezi kupata madhara. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana kuhakikisha kwamba mama yeyote ambaye ni mjamzito vizuri akaanza zile chanjo na akazikamilisha, kwa sababu katika kufanya hivyo, kama nilivyosema toka awali, kwamba atakuwa amemkinga mtoto wake dhidi ya kupata maambukizi ya huo ugonjwa. Yule mtoto atakuwa amemkinga kupata maambukizi dhidi ya huo ugonjwa wa pepopunda. Japo baada ya mtoto kuzaliwa napo anaanza chanjo zake zile za utotoni ambazo pia akimaliza basi atakuwa amepata kinga ya muda mrefu. Kwa hiyo athari ya inapotokea mama mjamzito asipokamilisha zile chanjo ni kwamba anakuwa amemweka kwenye athari ya mtoto ambaye, yani ujauzito wake kuweza kupata maambukizi ya ile bakteria kwa mtoto. Kwa maana nyingine, kwa lugha rahisi zaidi kwamba mama mjamzito asipokamilisha chanjo au asipopata kabisa, maana yake ni kwamba kila ujauzito ambao anaubeba unakuwa kwenye athari ya kuweza kupata maambukizi ya kwa mtoto kama akitokea kwamba baada ya kubeba ujauzito basi asifike kliniki kwa ajili ya kupata hiyo chanjo.